Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammadin ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yaumil liqa. Amma ba'd. Waheshimiwa mashekhe mulioipamba Haitebo, mwalimu wetu, shekhe wetu Sheikh Abdallah Harun, bila ya kumsahau mwalimu wetu mlezi wetu Ustadh Ramadhani Amiri Katundu, mudiru wa Madrasatil Ihya, Sheikh Saidi Ibn Zubairi, lakini viongozi wetu wa serikali, Mheshimiwa mbunge, waheshimiwa madiwani, mashekhe wa kata, walimu wa madarisi, akina baba, akina mama, wanafunzi wenzangu, niwaamkie kwa mara nyingine, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kwa hakika sote ni mashahidi, maneno yameshasemwa. Sheikh Jafar Jini amemueleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam vya kutosha kabisa, na kuwa huu mpango wa kumswalia Mtume kumbe si wa kwetu sisi, ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Mwalimu wangu Sheikh Maulid Shabani Mapande na yeye amezungumza kwamba safari lazima patikane mmoja ndiye atakayeongoza na wengine wamsikilize huyo kiongozi, kama malengo yatakuwa ni kutaka kupiga hatua. Lakini kama malengo itakuwa ni kutaka kufeli, basi sote tunaweza kukubaliana tukawa viongozi na wasemaji. Mimi kunyanyuliwa kusema mbele ya maneno hayo ni mzigo mzito sana, isipokuwa bahati nzuri wametajwa mashehe wa kata hapa, basi maneno yangu yatokee kwa mashehe wa kata wakiwa kama ni mfano, lakini nakusudia kwa kila ambaye ujumbe huu utamuhusu. Tumekuja kumsifu na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam tukiwa ni Waislamu, na sisi Waislamu tuna taratibu zetu na tuna mfumo wetu wa maisha, hususan katika masala ya ndoa. Ndoa Sasa hivi kuna uholela mkubwa sana katika watu kuoa, watu kusimamia ndoa. Bahati nzuri mimi niko katika idara ya elimu Mahakama ya Kadhi Taifa. Mara kwa mara huwa inakuja migogoro ya ndoa. Anaweza akaja mama analalamika katelekezwa na mumewe, mume amekimbia, na mfano wa kesi za sampuli hiyo. Mama anadai talaka, mume hataki kutoa talaka. Sasa ikiwa mahakama ya kadhi haiwezi kutoa hukumu tu bila ya kutaka kujua kwanza ndoa yenyewe ipo, maana unaweza ukamwambia mtu atoe talaka, kumbe hakuwahi kuoa kamwe. Mama anatangaza kuwa nimeachwa, isipokuwa mume hataki kutoa mgao wa mali. Ukifuatilia unabaini bado hajaachika. Sasa nimesimama hapa nitoe sehemu ya ukumbusho wa elimu ya ndoa. Kuna uholela kwa walimu wa kuozesha watoto wa nje ya ndoa. Kuna uholela huo. Atatoka mwalimu anachukuliwa kama shekhe, akishakwenda kule anauliza binti, anaambiwa kwamba huyu binti ni mtoto wa nje ya ndoa. Shekhe anamwambia yule aliyejitangaza kuwa ni baba, wewe huruhusiwi kumuozesha huyu, anaozesha shekhe. Ndoa haiswihi, ndoa haiswihi. Mtoto wa nje ya ndoa walii wake hawi shekhe wa kata, hawi shekhe wa wilaya, hawi shekhe wa mkoa, mpaka taifa, si walii wake, wala hawi mwalimu wa madrasa, wala si imamu. Haozeshwi na watu hao. Narudia, mtoto wa nje ya ndoa walii wake si mwalimu wa madrasa, wala siyo imamu wa msikiti, wala siyo shekhe wa kata, shekhe wa wilaya, shekhe wa mkoa, na wala mufti, si walii. Bali mtoto wa nje ya ndoa walii wake ni kadhi. Mtoto wa nje ya ndoa walii wake ni kadhi. Ifahamike hivyo. Na kama kuna ndoa zimeozeshwa na asatidha wa madrasa, wafahamu kuwa ndoa hizo si sahihi. Ifahamike hivyo. Lakini pia uko utaratibu, anaweza akatokea binti asili yake alikuwa si Muislamu, akaingia katika Uislamu, baba yake na mama yake, kwa maana familia yake bado wapo katika dini yao. Shekhe anakwenda anataka aozeshe yeye, muuliza Baba yuko wapi? Baba yangu si Muislamu, kaka yako si Muislamu. Basi binti, wewe nipe idhini nikuozeshe mimi. Ndoa haiswihi, si walii wake. Walii wake ni kadhi, ndiye mwenye mamlaka ya kuozesha ndoa hiyo. Lakini hufika hatua binti anataka kuolewa, baba anagoma kumuozesha binti yake kwa sababu anazozijua yeye. Binti anaona baba asinicheleweshe, anaamua kutangulia kwa mwanamume. Alafu anamwambia baba, ukijisikia kuniozesha utakuja, mimi natangulia. Kaka kichwa kinagonga, sema yawezekanaje dada yangu aendelee kuzini, bora aozeshwe. Anamfuata mwalimu, bwana, twende ukaniozeshe dada yangu. Wewe nani? Mimi kaka yake, baba mmoja mama mmoja, baba amegoma, sasa dada ataendelea kuzini mpaka lini? Ni bora nikamuozeshe tu dada yangu. Shekhe anakwenda anasimamia, ndoa inapita. Ndoa haijaswihi, ndoa haijaswihi. Wewe sio walii. Walii alikuwa ni baba. Muda wa kuwa baba amegoma kumwozesha binti yake, anatakiwa akashtakiwe kwa kadhi. Kadhi atamwita huyo mzee, atamsomea mashtaka yake, atataja sababu za kwa nini amegoma baba. Kadhi atazitazama, zikiwa hazina msingi, yeye ndiye mwenye mamlaka ya kumuozesha binti ambaye baba yake amegoma, na sio kaka wa huyo binti. Nyingine, baba anaweza akawa amepotea. Sasa hivi kuna mchezo wa kupotea, hajulikani alipo. Binti anataka kuolewa, kaka anasema mimi huyu ni dada yangu, baba mmoja mama mmoja, baba yetu amepotea, hatumjui alipo, sasa mimi ndiye wa kuozesha. Shekhe anasimamia, ndoa inapita. Ndoa haiswihi. Muda wa kuwa baba hayupo, hajulikani, hayyun am mayitun, wewe kaka sio walii wa binti huyo. Walii wake kadhi ndiye mwenye mamlaka ya kuozesha ndoa hiyo. Sasa kuna uholela mkubwa sana kwa baadhi ya walimu, baadhi ya masheikhe kulichukua swala hili na kuwa wanaliendesha kiholela. Dini inaharibiwa, munajaza watoto ambao hawakupatikana ndani ya ndoa, hali ya kuwa muoaji na muolewa walikuwa tayari kutaka kuoa kwa njia sahihi. Sisi walimu tunawaharibia mfumo wa maisha yao. Hizo ndoa zote sio sahihi. Sasa yawezekana mtu akasema kadhi hayupo. Sasa kweli aozeshe kadhi hayupo, ataozesha nani? Si ndo mimi? Kadhi kama hayupo, au kadhi hataki kuozesha mpaka apewe hela, na hela hakuna, kama ipo apewe hela, hakuna, au kadhi yuko mbali hapatikani huko, mwenye mamlaka ya kuozesha anaitwa muhakamu. Katika sheria kuna kitu kinaitwa amaliyatu tahkim.
Hakimu atatafutwa mtu mwenye maarifa ya dini, mwenye uwezo kama wa huyo kadhi kielimu. Huyu huo uhakimu atapewa na watu wawili, atapewa na yule muolewa, atapewa na yule muoaji. Watamwambia sisi tumekupa uhakimu, tena iwe lafdha, yeye ndiye anayeozesha. Sasa tusiharibu ndoa, tusiharibu dini. Kama masala hatuyawezi, ni vyema kusema siwezi, akatafutwa muhusika. Tusiweke tamaa mbele, maana yawezekana shekhe kachukuliwa, kashaahidiwa 50,000 akaozeshe. Sasa anakwenda pale anajikuta yeye sio walii, kumtafuta kadhi, anaona pesa atachukua yeye, anaipeleka. Dhambi ya wale unachukua wewe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Sallallahu alaihi Muhammad. Sheikh Mulegwa, watu hawa sauti zishakuwa ndogo na maswali yashakuwa mengi. Naam.
Naam, bahati nzuri BAKWATA imejipanga kuanzia ngazi ya msikiti, kata, wilaya, taifa, na hao viongozi wote wanalifahamu hilo. Kwa mfano Dar es Salaam kadhi tunaye, mkoa wa Dar es Salaam kadhi yupo. Jukumu linalotakiwa ni yule mwalimu ambaye amepewa nafasi ya kipaumbele katika kuliendeleza lile jambo, yeye anatakiwa amjue nani muhusika wake, na hao watu hawapo katika uficho, bali tu kuna uvivu wa walimu kutosomea elimu ya ndoa au kuwa na taratibu ya kuchukua sheria mkononi bila ya kuzingatia utaratibu. Lakini makadhi wapo na wanafahamika na namba zao za simu zipo, na ni watu ambao tunagalauka nao katika maulidi siku zote hizi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.